Karibu ndani ya Tuty TV tuweze kushare story mbalimbali, lakini kama unavyoweza kujua kwamba mjini leo hii mambo yamekuwa ni mengi sana na haujui uanzie wapi umalizie wapi, sababu ukiangalia kwa Harmonize napo kumenoga, kwa Diamond kumenoga, Zari the Boss Lady naye hatari, Juma Lokole ndio usiseme. Sasa ndugu yangu, hapa tumwanze kwanza Juma Lokole. Unajua Juma Lokole ni kijana ambaye anafanya kazi WCB. Yaani yeye ni presenter kwa sasa hivi. Na bali na hapo kwamba lakini Juma Lokole inavyosemekana kwamba ni family friends wa kina Diamond, familia ya Diamond. Kwa maana kila linalojiri katika familia Juma Lokole amekuwa akilijua kwa undani. Na ndio maana hata ile story ambayo ilikuwa ikiibuka kwamba ya Isma walionekana kwamba Juma Lokole anajua kiundani sana juu ya Msizwa. Na akaongelewa mengi. Sasa mimi hapa siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Tunataka tuyadadisi. Tunataka tuyadadisi yanayojiri kwenye mitandao. Leo bwana, story ambayo imetrend ni kuhusiana na Juma Lokole kumchamba Zari na kumwita Zari kwamba nani? Asha Boko. Ubuyu huu nao.
Nimeona walikuwa kwenye kipindi cha Mashamsham. Kipindi cha Mashamsham kilikuwa kimetaradadi Juma Lokole, naona kama vile ametaka kumvaa bibie yule wa South Africa kwa Madiba wenyewe wanaita.
Mashamsham.
Ujio wa yule bibi alivyokuja Juma Lokole kipindi kile studio ilionekana wamekumbatiana na Zari, wamefurahiana.
Lakini alikuwa na shock fulani hivi.
Alikuwa na shock. Lakini baadaye mambo yalivyokuja kwenda, baadaye yule bibi wa South akaja akatuma link moja hivi akisema kwamba Juma Lokole yeye yule bibi alikuwa na uwezo kwamba kuweza hata kumfukuzisha pale WCB. Mambo yakapoa, yakaenda, yakaenda, yakarudi, baadaye yakapoa. Sasa Juma Lokole amekuja kuibuka na lake. Umelisikia?
Ya, Juma Lokole bwana ni huyu niseme ni chawa, na inavyosemekana kwamba ni chawa wa Zari. Na hata juzi alivyokuja na kwa hiyo watu wafahamu kwamba Juma Lokole ni chawa na huyu ni chawa wa Zari, lakini kwamba Zari alivyokuja kuna mambo ambayo aliibuka sana, na hata Zari alivyomwona Juma Lokole ndani ya studio ya WCB, kwa sababu Zari alivyokuja alitembelea studio za baba watoto wake na alishangaa kumkuta Juma Lokole yuko ndani ya studio, na Juma Lokole alipata shoko fulani hivi, alishtuka. Lakini Zari akamwambia wewe, unafanya nini hapo? Ina maana kama vile Zari alikuwa hajui kama Juma Lokole ameajiriwa pale. Kwa hiyo zikatokea story baadaye kuona kwamba Zari alipofika South Africa kuibuka historia ya mtoto wake, ile kashfa mtoto wake ilipotokea kwamba Zari aliongea vitu vingi sana na aliweza pia kumsema Juma Lokole. Ina maana kwamba pale aliongelea kama yeye ana mapenzi sana, hata Juma Lokole alikuwa na uwezo wa kumfukuzisha kazi. Juma Lokole alijibu nini?
Juma Lokole bwana alichokijibu alisema kwa kweli, kwanza alisema jamani, mimi huu mdomo utaniponza na ninaomba samahani, hayo yote nayakubali, lakini swala la Zari kunifukuzisha kazi hapo itakuwa ngumu.
Hapo itakuwa ngumu.
Na pia swala la Zari kwamba hakujua kama Lokole yuko WCB ni uongo, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi kwenye Instagram vinatembea.
Ni uongo.
Sema tu yeye aliamua kutumia lugha kama ya. Alafu pia ukumbuke Juma Lokole sio chawa wa Zari, ni chawa wa familia ya kina Mama Dangote wote, kwa sababu halipo bosi na yeye yupo.
Wote. Na yeye yupo.
Alipokuwepo Tanasha mwanzo kabisa, wakati Zari ameondoka akaja Tanasha, uliona jinsi Juma alivyokuwa anaweza kumpamba Tanasha, na Tanasha alivyoondoka uliona ni jinsi gani pia alivyoanza kumpaka matope na kusema hajui kupika.
Na yeye na
Lakini ukikumbuka jinsi ukaribisho wa kwanza, jinsi yani unashindwa kuelewa Juma yuko upande gani. Mwisho wa siku yuko upande wa bosi, alipo bosi na yeye yupo.
Na yeye yupo. Tunamaanisha kwamba boss ni Diamond Platnumz. Sasa ndugu yangu, aliyojiri jana kwenye kipindi cha Mashamshamu. Umeelewa?
Na
Jana Juma aliweza kuongea na akatoa boko lake kwamba Zari amenenepa sana, na kwamba alipomwona yeye alishtuka. Na anasema kwamba anamtetea bosi wake, bosi labda inawezekana alivyomwona Zari pale kwa muonekano wa haraka haraka steam zilikata. Juma, mdomo utakuponza Juma mdogo wangu. Basi bwana Juma akasema kwamba sasa hivi bwana Juma ani Zari yupo kama Asha Boko.
Asha Boko huyu hapa.
Sasa Zari naye hajakaa kimya. Zari amelijibu.
Na Zari kujibu kwake ameingia kwenye comment ya nani?
Ya Juma Lokole, si ya Juma Lokole.
Kuna mtu ameingia pale afu yunda kana mjibu.
Kwa hiyo akajibu pale pale akasema kwamba Juma Lokole nani?
Kuna mtu pale kwa Juma Lokole Juma Lokole ni kama ni house girl.
Ni house girl.
Kuna neno amelitumia sio vizuri sisi pia kulitumia, lakini kwenye maandishi mkiingia kwenye komenti zao mtaona.
Mtaona.
Sasa tunasubiri the big boss lady lazima ataibuka tena kuja kujibu mashambulizi haya, au anayekuja sasa kujibu ni Juma Lokole baada ya kuambiwa kwamba yeye ni house girl, lazima afanye mambo fulani kwa bosi ili ugali uweze kwenda Tumboni.
Kuja Tumboni. Njia ya kwenda kule isiote majani. Sasa kwa story nyingi ndugu yangu, endelea kufuatilia Tuty TV na moja kwa moja tunakuletea story mbalimbali.